Basi baada ya mdahalo huo ama majadiliano hayo kati ya Rashid Mwamkondo na mkurugenzi wa mashirika ya usafishaji ama usafi wa mazingira, wajua ni muda gani sasa? Mduara wa Mama Maliwaza. Na imani kwamba hiki ndicho kitengo unachokipenda zaidi, unachokitegea zaidi. Na asubuhi ya leo basi, kama tulivyokuwa tumekudokezea dokezea pale awali, ni kwamba tunauliza iwapo, umradhi mtazamaji, katika mduara wa Mama Maliwaza asubuhi hii ya leo, basi tunauliza kama iwapo unaweza kufuatilia, kama wewe ni yule wa kufuatilia mwenzio kutaka kujua leo ametoka wapi, amepitia njia ipi, alikuwa amevaa shati la red, alikuwa anaenda kukutana na nani, alikuwa amevaa viatu ambavyo vimpigwa kiwi, vinkula kiwi, vimeng'ara smeti, alikuwa anaenda kukutana na nani? Ama wewe ni yule kama ashaingia akiingia yuala yatoka enda zako, yuenda zake, akirudi pia wamkaribisha. Huyo ni mke. Na kama ni mume, wewe ni mume ambaye wamwangalia bibi yako kama ametoka amevaa minisketi, umvaa minisketi, uko kazini leo kuna nini? Ama kuna mtu huko amuonea onea karibu. Kama pia jipaka makeup nyingi, wasema aha, leo naona makeup umeiongeza, si ile ya kawaida. Yaani kuchunguzana kwa kiufupi, wewe unamchunguza mwenzako, unamfuatilia karibu mwenzako ukitaka kujua kama anaye mwingine ama ni wewe tu. Na tunasema je, kama wewe unachunguza mwenzako, basi inamaanisha pia wewe umwingi wa mambo. Kama wewe pia unadhani kwamba wewe unafanya lako la kisiri, basi pia mwenzako anafanya lake la kisiri, na ndio maana unaanza kumchunguza. Studioni kama tulivyokujuza, ni naye Kadzo Mungela, mwendesha kitengo hiki cha mduara wa Maliwaza. Vile vile Mama Maliwaza yupo ndani, Rashid Mwamkondo. Vile vile pia tunaye Bi Khadija Rajab kutoka kaunti 001 ambaye pia naye ni mshauri mkuu wa masuala ya kijamii. Hivyo basi Kadzo, utuambie, sijui kama wewe uko fungu gani, tukuweke fungu lipi? Wamchunguza anapotoka kama kiatu kinkula kiwi, wamuuliza yuendapi leo? Manake umzoea kila siku viatu vina vumbi, leo ampiga kiwi, yuendapi?
Nadhani kwamba kama utamuuliza swali ambalo silo asubuhi ya leo. Maanake swali mahususi ni kwamba je, kufuatilia mienendo ya mpenzi wako ni mapenzi ama ni ushamba? Ni hayo mawili, aidha ni mapenzi ama ni ushamba. Sasa kama sikupendi, nitakufuatilizia kazi gani? Lazima kufuatilizie ndio nithibitishe kwamba nakupenda. Nijue ukiamka asubuhi wapiga mswaki, watumia mswaki upi, rangi ni gani, watumia dawa mswaki gani, ukivaa hii nguo wapita wapi, njia zako, ruti yako mpaka kapafike, ehe. Bosi wako ni nani, naibu wake ni nani, kama wapita unywe moja mbili uko maeneo gani? Na ndo mapenzi hayo, ndo mahaba. Tangu lini kama sikupenda kufuatilizia kazi gani? Kwa hivyo hakuna cha ushamba.
Wajishuku.
Najishuku kwa lipi? Umeniangalia vizuri, sijui nisimame.
Wamchunguza, wajishuku, ambao mwanamke ni kujiamini.
Si mchunguzi, ndo mahaba hayo, ndo mahaba. Jifunzeni mahaba ndugu zangu.
Yupo Bi Khadija Rajab atakupa 411 Kadzo.
Kwa hivyo mimi nakubaliana kwamba kama sijisumbui na wewe, uingiapo, utokapo, ufanyalo, sina haja, basi hakuna mahusiano, hakuna ndoa. Ndoa ni ule mpelelezi CID Kadzo Mungela najitokeza fuli fuli. Valentine niko na wewe, kazini Jumatatu tuko sote, sipo lakini nipo. Ndio mahaba, ndio definition ya mahaba, ndio definition ya mapenzi, na sio ushamba wote. Pale ambapo mwenzio hakufuatilizii, hataki kujua uko wapi, hataki kujua uenda wapi, ushindaje kazini, kuna tabu. Usidanganywe na Kamche. Si kwamba hujiamini, kuna shida. Kamche, nadhani kwamba nakujibu.
Kadzo, hujiamini. Mimi ukiniuliza mimi nitakwambia hujiamini. Wanaambia mwanamke ni kujiamini wewe mwenyewe. Akija kama kwako, yani kama wewe ndo umeweza. Sasa nasema je, utawezana? Kama wewe ndo umeweza, hendi kwengine. Kwa hiyo ukimchunguza, wajishuku na hela mimi ama mimi napungua kidogo ama makeup yangu haijakuwa smart vizuri. Pengine kuna mwingine kule nje. Kama unajua kujitengeneza mwanamke, kama unajua kujipaka mafuta ngozi kawa laini, kama unajua kushika nywele zako zikawa sawa, wamchunguzia nini?
Kamche. Kamche, hem geuka kidogo.
Mwache ende, akitoka shakwenda.
Hem geuka kidogo Niangalie, maanake hapo unaona hunioni vizuri kwa TV, hunioni vizuri. Hem, geuka unione live live. Umeniona eh? Na mapungufu gani? Ama ngeuke pia uniangalie kwa nyuma. Na mapungufu gani mimi? Sina mapungufu. Ndipo hata kanisani tunaambiwa ni tushikane mikono tuombe. Maanake pale ambapo tunaachana shetani wapenya hapo katikati chwa.
Kweli.
Sasa hapa kwa mapenzi nini tubanane hapo kwa hapo. Maanake ukijifanya hapo unafunga Nairobi macho hivi. Inakuwa ni tabu. Lakini hatuko peke yetu studioni, kama unavyoona kuna Rashid Mwamkondo upande wa pili, vile vile Mama Maliwaza yuko standby kabisa, alafu baadaye baadaye naona Khadija Rajab bado hatujampata kwenye mitandao, kwa hivyo tutakuwa tunazungumza naye kupitia mtandao wa Zoom. Huyu hapo Khadija. Khadija,
Kashafika mwenyewe. Wewe kwanza hii topic
Umemwona?
hujambo?
moto moto jana namuona yaipigia debe mitandaoni.
Khadija, hujambo?
Jambo, sijui nyie.
Hatuna neno, wazima. Labda tukiingia moja kwa moja kwenye mjadala asubuhi hii ya leo, tunauliza je, kumfuatilizia mpenzi wako ni mapenzi ama ni ushamba? Sijui msimamo wako ni upi?
Kwangu mimi itategemea.
Naam. Naam.
Itategemea sana kuwa namfuatilia kwa njia gani. Kuna ile kumfuatilia kutaka kujua hali yake iko vipi, kuanzia asubuhi hadi jioni hamujakutana, kila mtu yuko mbio mbio sehemu yake. Lazima utamfuatilia kwa simu, kwa njia ya simu, kutaka kujua anaendelea vipi, siku yake inaendelea vipi, hadi jioni. Kama pengine pia yuko safarini, unamfuatilia na simu kujua safari inaendeleaje mpaka afike, ndio roho yako itulie.
Naam. Kwa hivyo hakuna shida ya kupiga simu ovyo,
Kupiga simu mimi nitasema itategemea pia, sio simu za kila after 30 minutes. No, kuna simu ambayo unaweza ukapiga pengine baada ya kama 1 hour, hata ukamchokoza kidogo, pengine ako na stress kazini, ni kupiga, inaweza kuwa kupiga ama kutext, akasoma hivi akapata faraja kidogo, akaendelea na kazi.
Naam.
Saa bila shaka inategemea, lakini too much of it ni usumbufu.
Napenda hiyo nukta uliyosema.
Too much of it ni usumbufu ikizidia.
Sasa unaanza vizuri, ukapanda mlima, ukajiunga chini ya breki, ukarudi moja kwa moja. Shukrani sana Khadija Rajab kutoka Mombasa, Tanzania. Naye labda nipite waliokuwa kwenye duara studioni. Nianze na nani? Ngoja nianze na mwanamume ndani ya mjengo. Rashid, kuna tatizo mimi nikikupigia simu ukitoka nyumbani ulize bebu upata gari ama bado, jam ikoje? Ukifika kazini nikuulize kama ngwashezi bati poa, kama uko mzima. Haya, mida mchana nikakula vizuri mme wangu, kuna shida? Si ndo mapenzi hayo?
Vizuri. Kuna tofauti ya kujuliana hali na kuna tofauti ya kuchunguzana. Hoja uliyoijenga kunijulia hali.
Ni kunijulia hali, na kama utakuwa mjulia hali mwenzako, hapana tatizo. Tatizo linapokuja wakati ambapo unaanzisha uchunguzi. Wewe ni George Kinoti, wewe ni DCI. Kwa sababu mtazamaji, nikianza na nukta, Qur'ani inatuambia katika aya baada audhu billahi minashaitani rajim, wala tajasasu, msichunguzane, msichunguzane. Kwa hiyo swala la kunichunguza silo. Mimi ni mume wako. Kwa nini nimekuwa mume wako? Kwanza uliniamini. Ule uaminifu tu watosha kwamba hauna dukuduku, hauna wasiwasi na mimi. Ndiyo, kunijulia hali ni kawaida. Na unaponijulia hali si kwamba unanisumbua. Mimi madhali nimetoka asubuhi naenda kazini, wajua naenda kukutafutia wewe na watoto wetu. Achana na mambo ya kazini, mambo ya kazini ni ya kazini. Pengine labda nimekuwa nikija nyumbani time fulani, unaona pengine ule muda nimechelewa, hapo una haki ya kunijulia. Lakini maswala ya kuanza kunichunguza kwa nini nikiwa studio nakaa karibu na Mama Liwaza halikuhusu.
Kwa nini sijui mimi nenda kula sijui ya kantin badala sijui nikale pale nje? Hilo halikuhusu. Kwa nini leo mume wangu sijui umvai? Halikuhusu. Mavazi ni mimi, muhimu tu ni wewe unijulie. Lakini swala la kuchunguzana ndo hapa inaleta tashwishi, kwa sababu unaponichunguza sana mimi nitashindwa, huyu mbona yanichunguza sana, kwani aniamini? Ama hata mimi mtazamaji, kama wewe ni mke wangu, ninapokuchunguza utakuwa na alama za kuuliza, huyu mume wangu mbona yanichunguza sana, kwani anijui? Kwa hiyo kimuktadha ama kiufupi, mimi maswala ya kuchunguzana huone ushamba cha milicho Harmonize upo.
Hakuna cha ushamba hapo. Kila siku mbona sielewi, lakini siku hii niambiwe kwamba mume wangu akitoka ndani ya nyumba na shati halijapigwa pasi kwamba ni mimi. Leo hii waniambia kwamba umvaa nini lanihusu, mkae mkijua kwamba lanihusu sana. Utachovaa, utakachovaa, utakakokwenda, utakachofanya chanihusu. Wewe ni wangu, mimi ni wako, kwa hivyo twahusiana.
Wewe utakuwa ukimpigia simu
Kwa hivyo kwenye upelelezi nimo, DCI deputy ndo mimi na ndo mapenzi hayo. Tuache
Yaani wewe ndio enumerator, wewe ndio ni denominator.
ndio kila kitu, addition, subtraction, division ndo mimi. Yaani kiingialo kitokalo ni mimi. Ndipo soka nitafuta, ndo maana ya ubavu. Ngoja nimshirikishe.
Utakonda basi.
Ngoja nimshirikishe.
atashikwa na maradhi ya moyo aswa. Yani wewe jitayarishe uweke pesa zako kando, maanake maradhi ya moyo ndio utakayoyajaza ya moyo.
Maradhi gani yanaingia wapi kwa upelelezi huu wangu?
Hivi ukipiga simu akikwambia, kama muuliza ndumazi mpoa, mwambia ah, bado ziko moto, na ulikuwa umemwekea kwenye container, hata si hotpot, yakwambia ziko moto, ndio utamjibu nini?
Yanaingia wapi? Basi labda mdomo wake hapendi kuchoma choma, bado sikia ni moto, kumbe zimpoa. Ndio hivyo.
Kamche Kadzo anapoenda ni kama sasa haendi katika mlango wa kuwa yeye ni mke. Sasa yeye yuenda kwenye mlango huu, sasa ni ufisadi kiwembe.
Fisadi gani?
Wewe mfisadi.
Hadiriki, hadiriki kula kavu mwanamke.
Ufisadi gani? No, ni lazima wajua. Sasa pale ambapo wajifanyisha huvijui, hapo ndo shetani waja kuingilia. Lakini ukiwa bampa bampa, wajua siku zote hata yule mtu ambaye ako bize bize kazini wao ndo yatuzwa apata promotion. Wewe wakuketi tu wangoja kujua itakapochomoza itakapotua, shauri yako. Lakini mimi pale niko bize bize, sina nafasi na mtu kuingia katika masuala ambayo hayamuhusu. Yaani huna nafasi ya kufanya vituko vituko hapa katikati. Ninajua ukisonga, yani mpaka naeka ile spike up kwa simu yako, cheza na mimi wewe. Mama Liwaza. Je, kumpeleleza ama kumfuatilizia mpenzi wako ama mume wako ni kweli kwamba ni sawa ama kidogo ni ushamba anavyosema Rashid na Kamche?
Rashid kwanza alikuwa amekuja vizuri, Kadzo hapo kusema wewe hujaandikwa kumchunguza.
Nani?
Yani si wewe
Kama alikuwa hataki kuchunguzwa basi alioa kazi gani?
sio wewe ati kumchunguza, yani yeye hataki kuchunguzwa. Ni kama vile ulivyokuja ukasema kuchunguzwa inafaa, manake wewe hujui huu mwenzio aliyokuaga amekwenda wapi, hujui huu mwenzio ametoka amefanya nini.
Kweli?
Kwa hivyo na kila leo ukimchunguza mume wako ndio penzi lazidi, penzi la walitamu.
Kweli.
Mume wako ni lazima kila wakati unamwangalia, unamuuliza, bebi, mbona leo umsahau kufunga mshipi? Leo bebi, mbona naona kola ya shati imekaa vibaya? Mbona bebi leo ulichelewa? Kwa sababu labda si mazoea yake ya kawaida kuchelewa. Pale si umshamba, pale ni kutafuta kujenga penzi. Penzi, mimi kila wakati nasema penzi ni dawa, ni kama mchuzi vile, ukiuchemsha uweke kila kitu uweke kando. Kwa hivyo huo si mchuzi. Wataka upike rojo, rojo lina kila kitu. Kwa hivyo mume wako unavyomfuata ni kwa sababu we umetosheka roho yako, ni mtamu kwenye roho yako, ni mtamu unavyomuona, ni mtamu ukijua pale amekwenda kutembea, ni mtamu pia wa kujua yuko wapi wakati gani na wakati gani hapatikani. Manake unaweza wacha kumfatafata na kumchunguza, kumbe mwenzio ashapata ajali, wewe huna.
Kweli.
Kachoka kusema huu mke wangu hata ukimpigia simu mwenyewe hana hata shughuli naye. Unatakana kila wakati kujua mume wako ametoka amekwenda wapi, mume wako yuwazungumza na nani, jambo liweza tokea. Rashidi, wewe uwa karibu na mume wangu, sijamuona wakati huu, umenionea kazini ama koja? Nimemuona kuna shughuli kidogo amepewa, endelee kufanya. Hayo ndio mapenzi ya kuchunguzana. Huyu mshamba ukitafuta nanasi lako, huyu mshamba ukitafuta sahani yako, huyu mshamba ukitafuta jembe lako.
Wajua Mama Liwaza, swala ni hili mpaka tuelewane. Wajua lugha yetu ya taifa ni Kiswahili, sawa?
Kweli.
Tofauti ya kunijulia. Nimesema kwamba unaponijulia hali hakuna shida, lakini hii menendo ya kunichunguza. Sasa wewe utanichunguza mimi, boma letu utalilinda saa ngapi? Watoto wetu utawaangalia saa ngapi?
Kwani nageuka bawabu mimi?
Moyo wako utautuliza saa ngapi? Ile kunijulia kibinadamu jambo la busara, na kila mmoja yastahiki afanye hivi. Chambilecho kama ulivyosema kwamba mume wangu yuaja nyumbani saa 10 alasiri, lakini imfika saa 11:30 aje kuja, nikimpigia simu yake simpati, na najua mtu ambaye yuko karibu yake hapa kila siku huwa Marion Bosire. Wacha muulize Marion Bosire, huyu Rashid yuko wapi? Ni sawa, lakini mambo ya kunifatafata Maliwaza paka ujue nanyolewa wapi, viatu vyangu, huo ni ushamba.
Ndio maana Hadija akasema, Hadija mwaeleza hapa mama akasema kuulizia ulizia sio shida, kumuuliza umfika, unkunywa chai, mbona leo ndudi kuchelewa. Ameuliza, amesema, akasema kuuliza kama hivyo si shida wala si makosa, kujuliana hali ambapo sawa. Lakini wanasema sana ikizidi sana jameni ya kera, akakwambia huo sasa atakuwa ni ushamba, manake wajishuku. Sasa nikaa wewe waketi tu kila ukifanya hivyo uliza sijui mume wangu kama amfanya nini. Kwani ni mtoto jamani, si ni mtu mzima pia? Ama ninakosea Hadija?
Ni mtu mzima, sikatai.
Kuwa kwa mpenzi ambaye hajaqualify kuwa mume au mke, lazima umchunguze. Lakini kwa yule ambaye ashakuwa mume ama mke, usharidhika na uchunguzi wako, sasa roho imetulia, umempata uliokuwa unatarajia na ushapata, ushafuatilia mienendo yake ukajua inakuridhisha na umekubaliana, ndio na mkaoana. Lakini uchunguzi kabla ya ndoa unafaa tena sana sana zaidi kwa karibu, ili kutaka kumjua huyu ni mtu gani ambaye nataka nimkabidhi moyo wangu, tuishi naye maisha yote, kufa kuzikana. Lazima umchunguze kabla. Lakini baadaye ushapata uhakikisho, ndio unasema hey, jamani, mimi nimekubali unioe. Alafu maisha yenu mengine yanaanza pale sasa, muna relax, hakuna kuchunguzana tena, manake umeshamjua, unless akupe benefit of doubt, unless afanye kitu ambacho kitakushawishi otherwise, ndio utataka kujua mbona hii tabia imeanza. Yale mahaba alikuwa nayo alipokuwa anakutafuta yapungue kabisa, alafu uone kumezidi simu za kutoka usikokufahamu kwa wingi, attention, kufika kuchelewa kila wakati, na sio kawaida na mazoea. Hapo anakufanya uwe na una chuku, unaendelea tu kujulia hali na yeye anajulia hali, mtu ambaye wa.
Na mtazamaji utatuwia radhi, naona hapo mtandao unatuletea changamoto kidogo. Lakini pia Kadzo, Mama Maliwaza, mkumbuke, maanake nyinyi ndio mnaona mwasema watu wafuatiliziwe kwa karibu sana.
Naam.
Kwani si mimi asubuhi naamka nenda kazini, yeye pia enda zake kazini. Hivi nitakuwa kule kazini siko busy mimi? Manake katika karne hii na imani ya kwamba wengi wetu wanawake, wanaume, kila mtu ako busy kivyake.
Hapo chacha.
Kama ninakwenda kazini afisini, pengine wewe unakwenda piga kazi kivyako na wewe, kila mtu yuko busy. Nikikupigia simu saa 4 nikwambie vipi, umefika kazini vizuri, uko vipi na vipi, uko sawa? Haya. Nikikupigia baadaye saa 9 nadhani sawa, badala kwa kila masaa haya. Sijui kwani huku kazini utakuwa fanya kazi wewe ama papatiko wa moyo wewe?
Alikwambia kupeleleza kupiga simu peke yake nani?
Kamche.
Sijui.
Kamche.
Kwanza uende kazini kwao alafu uende upate msichana mmoja pengine mrembo, ama uende kazini kwao uende upate mwanamume mmoja mrembo nakwambia kila saa uko hivi, sijui kama kwenda ona na
Wajua Kamche wewe hujui kupeleleza, ndio maana wafikiria
Lazima lazima
magonjwa ya moyo mapema siyataki.
watu wafanyi kazi.
Kamche.
Kamche wewe hujui kupeleleza, ndio maana unafikiria watu hawana kazi. Huu upelelezi wako ni uje training, maanake uonekana wewe ushafeli mtihani. Upelelezi haimaanishi kwamba kila wakati niko kwenye simu napiga vijisimu visivyoeleweka, oh sijui nini sijui nini nini.
Kuingia mitandaoni kuona mpost na nani.
Mimi ikishakuja pale ofisini nipige darubini alivyosema Rashid, nikajua mtu wake ni nani nani. Hapo ndo upelelezi unaanza. Ngoja nisiwafunze mtazamaji,
Halo.
naona wengi wanaweza kutuma michango yao kwenye mtandao wa kijamii na kuona Jackie Nurdin unasema ukiwa Miritini Mombasa, uko ndani kama kawaida. Nyakemori Charles anasema hiyo ni ushamba bwana, hata sio ushamba, ni ujinga.
Ehe.
Utamfuatilia vipi mienendo ya mtu mzima? Siwezi mimi mwenyewe.
Lazima ujue wapi kuna salama na wapi kuna hatari. Fadhali wewe. Haya, Alex Mauti anasema yuko tuned. Philip, shukran sana. David M Kanyengi anasema Nakuru wako ndani. David na Kennedy Sitai anawaona Kennedy akisema kwamba huko ni kujitafutia ugonjwa wa moyo. Ugonjwa gani?
Maradhi ya moyo.
Asen anasema kwamba huko ni kutupa mbao, haifai. There should be no triangles. Love should be parallel. Shukran sana.
Na mkazo tegea hapo basi Kajumbe. Naambiwa tupate mapumziko mafupi, lakini tunaporudi nashukuru watazamaji, endeleeni hapo hapo, finyeni hapo hapo, ni ushamba, ni ushamba. Tupumzike, lakini turudi baada ya muda si aliyesema ni ushamba na
Kamche.
Na shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mengi mazuri ya Kibani mtazamaji kwa ajili yako asubuhi ya leo. Mjadala umezidi sana kwenye mitandao. Tukwenda mapumzikoni, lakini sidhani kunaye aliyepumzika humu ndani. Kuna jambo moja mtazamaji ambao tumelirusha kwenye mduara asubuhi ya leo. Je, kumpeleleza mpenzi wako ni mapenzi ama ni ushamba? Ndio swali ambalo tunauliza. Weza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii @Kadzo Mungela ndio utanipata mimi, @Kamche Menza mwenzangu ni @Rashid Mohamed Mwamkondo. Hakikisha kwamba unatutumia jumbe zako @KBC Channel 1 TV, pia ndio unatupata katika stesheni yetu hii ya KBC. Kuna jambo ambalo limejitokeza hapa kwenye mduara mtazamaji. Maliwaza, Rashid, Kamche na Hadija. Hadija yasema pale ambapo unamchunguza mpenzi wako ama mume wako ni kwamba hujajiamini ama kumekosa uaminifu kwenye uhusiano ule. Nitaanza na Kamche. Nakubaliana na Hadija?
100%. Wamchunguzia nini? Wamchunguzia nini? Kama alikupenda, alikupenda. Na hata ukamchunguza Kadzo, ndo ukatoka na hayo majibu, ndo utafanya nini? Maanake at the end of the day, mwisho wa kwisha mlipendana, ulishamchunguza. Hadija anatuambia kama mwachumbiana, mchunguze vizuri, ujue kabisa njia zake zote. Mkishaingia kwenye ndoa bwana, mambo siku hizi watu wako bize bana, chunguziana nini?
Acha nikuulize, kienda kuvuna shambani, wao wategemea utatoka hivyo hivyo mkono mtupu?
Weza kama hakunyesha mvua ulikuwa unavuna nini? Kiangazi cho enda shambani kufanya nini kwanza?
Wewe kwenu hakuna mtunga nyinyi?
Sasa kama wamchunguza wewe Kadzo, wajua kwamba basi kuna kiangazi tayari. Yaani wewe wajua tayari hapo basi mambo mabaya. Wamchunguza maana ulikuwa mshuku tayari.
Basi najua tutatengeza kiluma wenyewe tukunywe tulale.
Mimi si mshuku wangu, sina haja ya kumchunguza, sioni haja ya kumchunguza maana namuona yuko sawa.
Nikienda shambani nikute hakuna kitu, nitakuja nishukuru, nitengeze kiluma changu nile na sima. Nikiingia nipate kuna jambo, nitakuja nitavikaanga. Upo. Haya, sijui Rashid. Mtazamo wako ni upi? Unahisi kwamba ni ukosefu wa kujiamini ama ni ukosefu wa kumwamini mwenzio?
Nilitangulia nikasema kwamba mahusiano yoyote yanajengwa kwa uaminifu, na kabla mtoto wa kike uweze kunikubali mimi ama mimi mtoto wa kiume niweze kukubali wewe, lazima kuna bond, na hii bond ni uaminifu. So kabla sijakukubali, nitakubaliana na Khadija Raj. Khadija leo umezungumza swala moja muhimu sana. Kesho tukutane Mombasa. Tukikutana kule Mombasa, niambie Rashidi, nitaka biriani la lolote lilo nataka mimi nitakupa.
Ewa.
Amesema nukta nzuri kwamba Kadzo, kabla mimi nikuoe lazima utanichunguza ujue mimi ni mtu aina gani. Hata katika dini ipo, usijiendee tu kajiingiza kwa mtu kwa sababu muona yafanya redio taifa ama yafanya Kudzacha, amvaa kitenge ukajua basi yule mume waweza kuwa ngumegume. Kwa hiyo kule kumchunguza kabla hujaingia ndani lipo sahihi, sawa sawa. Na mimi siku zote husema mwanamke kama wewe wajiamini kwamba unaweza kupika, unaweza kumtoshelezea mume wako, usiwe na wasiwasi, jitambe, tamba. Sasa hii mambo ya kwamba sijui namchunguza huyu namchunguza, kesho utanirausha nikupeleke India, maana hospitali za Kenya huo ugonjwa wako itakosekana utibiwe.
Mama Liwaza, ningependa kukushirikisha kwenye mjadala asubuhi ya leo.
Halo.
Mama, wajua tumefananisha na kwenda shambani. Kwa hiyo pale ambapo mkulima anaangalia mazao yake, atapalilia lile shamba, aweze kutoa zile kwekwe, apande mahindi yake.
Lakini huwa yarudi yapiga kupalilia ama yayaacha tu mpaka yakue basi akavuna.
Apalilia manake ya kimea nyasi kando kando yataharibika.
Si anapalilia kabisa?
Ndivyo hivyo hivyo, lazima tuwachunguze.
Sasa kuna shida gani mimi nikipalilia?
Penzi ni kuchunguza. Mapenzi hapa yako mara mbili. Wewe ukiwa na mme wako pale bado hamjakuwa pamoja kabisa, mnatongozana tongozana, ndio ikaitwa kutongozana, si kuoana. Pale mtachunguzana ni tofauti yale kufuatilia mambo ya pale mkitongozana. Ukija ndani ya nyumba, wewe ni mke, ni lazima umchunguze mme wako, hujui apenda nini, yuala vipi, azungumza na nani, enda kwa nani.
Kweli kabisa.
Sawa kabisa, Mwamkondo, mume wako ni wako, unatakana umchunguze kama mtoto mdogo vile unavyomlea. Leo nimemshika mkono akatembea, kesho namshika mkono apande juu, kesho kutwa namshika mkono ajue kujivisha. Mtondo mume yuko hivyo, lazima umchunguze mume wako, ujue huu mume wangu saa hizi akitoka mahali fulani amechoka, akija ndani ya nyumba nitamwandaa vipi? Mume wangu leo
Sawa, kumshughulikia mume.
Basi
amekwenda
Sawa, hayo majukumu mama, sawa.
majukumu yako kama mke, si majukumu.
ni majukumu umjulie hali mpaka kazini. Ukipenda siku nyingine kama kuna pati ya kazini akupeleke, ujue mpaka pale mnafanya. Kwa nini asiende?
Mama, unachokitumia pewa kubwa baridi najalipa mimi.
Hajafate nini kazini kwangu?
Kubwa baridi.
Wewe Kadzo, mumeo kazini hajafate nini?
Aje kuna sherehe, nenda
Sherehe nyumbani
Yankuja.
tena piga introduction ile kubwa, mimi
ya nini?
Ndio.
ndiyo mke wa Rashid.
Mama, chagua najalipa, ukitaka chakula mama nitakujalipa, iko nini?
Ehe, utangaze mapema mapema, anayemezea mate akae kando, sio we uchimbe aje kutawala
Wape wape.
Mama, hii ni 2022 na ujue Kadzo bado hajachukuliwa, utaleta shida.
mwingine ale matunda. Sileti shida kabisa, hakuna tena.
Haya.
Atapendwa kwa sababu yeye ni stigamu kwa mume wake, na waume wengi watafuta wanawake siku hizi wa kuwachunguza, maana hakuna kina Kamche yeye ataka akitoka, wewe ukifika ndani ya nyumba ya
Ndio.
Kila mtu akienda kwenda shughuli zake.
anga, sitaki kujua kule ulitoka, sitaki kujua vile ulitembea.
Mama, nyinyi mwakosea.
Ni makosa Kamche. Mume wako ni kama kibeti chako, kikiweka lazima utafute kibeti kina pesa, wataka kukiweka wapi? Ukitafutie mahali pazuri ukiweke na ukifungie.
Mimi mama nitakwambia hivi, majukumu yangu nitayafanya.
Mume ni hivyo hivyo. Na unajua ndoa nyingi zikiharibika, unasikia fulani kamrejelea mke wake. Kwa nini? Kule anakwenda anakosa ule wakaa ugonjwa. Kaa ni mke wangu ingekuwa hapa saizi, ingekuwa shanchunguza akajua leo nimekuja bila kupanda gari, nataka kando kando miguu.
Kabisa.
Lazima mume umchunguze, ukimwacha wako wengi watampapia.
Kweli kabisa.
Mimi si mchunguzi mama, lakini majukumu yangu nitayafanya. Nitajua wataka kunywa chai, nitajua wataka kula chakula cha mchana, nitajua wataka chai ya saa 10, nitajua hupendi isima ikipikwa hivi, nitajua wapenda chapa, nitajua kila kitu, nitakufanyia, nitafanya majukumu yangu.
Kujua utajua hizo kazo.
Na
Labda anatembea leo, Rashidi amwalike twende kwa mke wangu, kenda kule kala. Na inatakana mume wako anapoalikwa palipopote asili akashiba mpaka arudi nyumbani kwa ale chakula chako. Kwa hivyo leo hii akienda kwa Rashidi arudi, matoto pole, ndisahau kuambia leo nimeshiba.
Asile kabisa.
Lazima uchunguze kala nini, kaandaliwa nini, ndio mimi nimwandalie pia mimi atulie.
hapo sawa mama, hapo sawa, lazima njua nkula wapi, manake najua kila siku yala kwangu.
Mimi naona leo nitaondoka na Khadija na Kamche, au vipi Khadija?
Kwa sababu ngoja nikwambie Mwamkondo, hili uleta
Manake hao wawili mimi wananitatiza, wamchunguza mama mama wakose wa nini, wakosa kutofautisha kuchunguza na mwanamke kufanya majukumu yake.
kuchunguza ndiko huko huko ndio kutaleta ujue huu mume apenda nini na hataki nini na anataka nini.
Zuia hapo.
Nimjue kama ni mume mkware, naanza kujipika vizuri zaidi ndiye atulie.
Zuia hapo mama. Zuia, bado mida ni asubuhi mamangu.
Umesikia Kamche? Sio kumwacha tu. Kama ni mwanaume wajua huyu apendi kuja nyumbani, lazima nimchunguze nijue kwa nini apendi kuja nyumbani siku za Jumapili, siku za Jumamosi, namchunguza nijue.
Hilo sawa mama, wataka kujua sawa.
Maana labda yeye aona kuna watoto watamuudhi, watampigia kelele, aje nimuoneshe, mchunguze, mlete nyumbani, ujue huyu anakosa kuja nyumbani kwa sababu hapendi hili na ile. Akija wewe ushajibadilisha, ndio muishi naye.
Naona Rashid na Kamche anataka kukupoteza mama.
Usipojua kumchunguza mme wako, Utabaki hapo hapo, asikia na wapili bila we kujiandaa.
Mama wewe chunguza yako na chunguza ya Kadzo iko tofauti. Huyu Kadzo yasema basi umtafute ujue.
Kwa nini usimtafute
Yani mama yeye yasema kama hajakuja nyumbani Jumamosi, hajakuja nyumbani Jumapili, kama hapendi kuja lazima nitajua, manake hapo ndo kwake. Kama hataki kuja lazima nijue,
Ndo upelelezaji huo basi.
sasa?
niulize.
Hati
Ndo ujue kwamba ndo upelelezaji. Lakini zuieni, ngoja tumshirikishe Khadija Raj kwenye mitandao. Mama ameleta nukta nzuri sana Hadija. Akasema kwamba siku zote nyinyi kungwi mnavyotukera kwenye ma bridal shower na kwenye shughuli zetu. Oh, mume anataka ulezi. Ulezi ndo nini? Mtoto si wampeleleza anakula nini? Amvaa nini? Ambadilishwa napi mara ngapi kwa siku? Si wampeleleza. Hani nikifanya hivyo mume kuna tatizo gani? Maanake nyie ndo wakuja kutuambia kwamba muhimu ujue kwamba pale ambapo unaingia katika uhusiano kwamba mume ndo mtoto wa kwanza na vitu kama vile. Sasa hii leo nikianza kutekeleza wajibu mwaniita mshamba.
Huo wajibu.
Nishike lipi? Niache lipi?
Huo wajibu si uchunguzi.
Kuwajibika ndo kuchunguza dada.
Zinaambatana, zimeoana. Hivyo ni vitu viwili, mada ni moja, lakini vitu viwili vikaoana Kamche, kwa sababu
Na mama, ngoja tumpe Hadija fursa.
Ngoja mama Hadija tu.
Mama Maliwaza na Kadzo, mumetoa mfano wa shamba, mumepanda, mumetayarisha, mumeshapanda, lazima urudi shambani ukapalilie.
Naam. Naam.
Ile uchunguzi katika njia hiyo tutaiweka kuwa wewe mwenyewe kumetokea jambo, si unajua kuanzia kiasi hiki mpaka hiki kuna kitu ambacho kimejitokeza, wacha nirudi shambani nikapalilie, kwa sababu kumetokea sababu.
Kabisa.
Kwa huo muda unajua wazi kulingana na vile ulikuwa unajua habari ya shamba na habari ya kulima na ukulima, maanake hujaingia katika ukulima ukiwa haujui ukulima. Unajua kuna kiwango cha muda fulani lazima nitarudi nikapalilie. Kwa hivyo kulikuwa na sababu, na huyu mwanamme ambaye uko naye kama kwenye ndoa lazima alete sababu ya wewe kuanza kumshuku, ndio uanze kumchunguza. Sababu ikijitokeza itakubidi utake kujua zaidi kwa nini hiki kimejitokeza. Utamuuliza, na kama hutakuwa umeridhika na majibu yake, basi itakubidi uanze uchunguzi wako chini ya maji, lakini kutakuwa kuna sababu imejitokeza. Lakini hivi hivi hauwezi kuanza kumshuku mtu unless haumuamini, na we mwenyewe pia haujiamini.
Naona Hadija ataka kutatiza akili. Maanake nyie ndo wa kutuambia kinga ni bora kushinda tiba. Sasa hapa na kinga, naingia na kisha nakuingia kila siku.
Neno.
Waniambia oh, lazima kuwe na sababu. Sababu gani? Maanake nyie ndo mnakuja kuniambia kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba unajikinga, unaona eh? Saa zingine magonjwa mengine nifanye mazoezi, unajua nisiwe na kilo nyingi, kisa na maana kuna magonjwa yanayoletwa na kilo nyingi. Kwa hivyo kinga kabla ya tiba. Hivi leo nikifanya hiyo kinga, nikienda upelelezi, mshaanza mengine, lazima kuna sababu. Wewe mpaka ukutwe ndo ushtukie.
Pewa Kadzo yaitwaje ile unywa Kamche, apewe apewe kabisa.
Kuna vitu vingine huwezi kufananisha ubinadamu na vitu halisi.
Yenye nanywa mimi haiwezi, huyu yataka kuchunguza.
Kuna vitu huwezi kufananisha kabisa,
Mimi yangu haya kwambia roho safi mwanangu.
hauwezi
Akuchunguza ni tena aleta penzi, ukasikia narudiwa.
kuchunguza
Mbona mwamkatiza Hadija?
Dija.
Hebu mpeni Hadija. Mbona mwamkatiza?
kabla
Hadija ana maneno
Wewe Kadzo wewe.
hamujaoana, ukaja ukajua huyu yuwala hiki, yuwapenda kunywa maziwa ama hapendi maziwa, anakula nyama ama hatumii nyama. Kuchunguza huyu, je, hizi simu zake za kila wakati ni za kazini? Uchunguzi wako ufanye wakati ule kabla, alafu unaridhika kuwa kabisa huu uchunguzi wangu nimeuamini, kwa sababu umejiamini wewe kuwa uko mchunguzi, lazima ujiamini kwanza kama mchunguzaji. Alafu ukishajiamini, yale majibu utatoka nayo hapo, ndio utasema sasa naamini kuwa huyu ndiye atakuwa mume wangu, kwa sababu nimesharidhika na uchunguzi wangu. Lazima mimi nikuchunguze kabla. Nikija kusema nimeamua kuwa unioe, basi nimeshaamua kulingana na uchunguzi wangu na nikawa satisfied, na ndio nikaamua wewe uwe wangu. Baadaye hapo nishakuachia moyo wangu na wewe ukaniachia wako, tume relax,
Sikatai.
hayo Hadija.
tunaendana vizuri. Sasa hapo tuanza kuchunguzana nini? Kuna kuulizana na kuhojiana mambo ya kawaida, lakini kuchunguzana tena Inakuwa hakuna kitu cha uaminifu, ndio maana inabidi uchunguze. Kama vile kesi za polisi zinachunguzwa kwa sababu kuna kutoaminiana pale, ndio ikabidi kuchunguzwe, na ambapo huwa ni kabla ya ndoa.
Ukuja vizuri Hadija,
Baada ya ndoa, huyu mtu unamwamini na umemwamini 100%, unaanzaje kumchunguza tena
ukuamini na kuamini, lakini hapo ndani ukuja vizuri ukasema kwamba pale ambapo mnachumbiana ni muhimu kuweza kumsoma mwenzako, kumjua anachokipenda, asichokipenda, ndio upelelezaji.
bila sababu?
Wewe ulisikia wapi kusoma kunaisha? Kusoma hakuishi. Kwa hiyo mimi nakusoma tu hivyo mpaka mwisho. Kusoma hakuishi.
Sawa, hata juzi untoka masomoni, hatukatai ukavaa magwanda manini, hatukatai. Lakini sasa kuna tofauti ya masomo ya darasani na masomo ya ndoa. Alafu Kadzo, acha nikwambie kitu kimoja.
Hata ya ndoa hayaishi. Kila siku kuna jipya, ama uongo mama?
Ni kweli, ni kweli.
Sawa sawa, lakini angalia Kadzo, wajua ukisema kuchunguza, nitakupatia mfano mdogo.
Naam.
Ukiona polisi wanachunguza kitu, jua kuna madai. Sasa je, wewe ni mke wangu, wanichunguza mimi, una madai gani dhidi yangu?
Nahakikisha kwamba hakuna mambo ya madai. Yaani mimi hapo niko pale kusawazisha, yani kusiwe na madai.
Wasawazisha nini? Wasawazisha nini?
Kadzo, wacha
Ninasawazisha hali ya nyumba yetu.
Nkukosa kazi huko, hata si ushamba huko, nkukosa kazi sasa, nkukosa kazi.
Kadzo, wacha nikuambie.
Na kazi wewe unani narauka kazini wewe.
Khadija amekuja vizuri sana akasema mwachunguzana mkiwa marafiki, mkichumbiana, hatukatai, lakini wanaume waliitwa wanauma kwa sababu wanaficha mengi moyoni mwao. Unaweza kuolewa na mume, umemchunguza, mumeishi naye, mkaridhiana, mkawana, ukajiuliza nilifungwa macho, kwani sikuwa namsikia? Kwa sababu mwenendo wake sio ule alikuwa akikuonesha wakati ule wa kukupenda. Manake alikuwa hamu yake akuweke ndani ya nyumba, kufuli yake ya nyumba, asifiwe huko nje ana mke, lakini bado kabisa kulingana na vile yuko mume akwambia yale atakwambia nje, akishakuweka ndani mchunguze vizuri, manake pale hakuna cha leo utarudi kwenyu ama cha kesho utarudi kwenyu, utarudi kwenyu akizidi maji. Lakini pale mmechukuana ndio muwe pamoja. Wacha nimchunguze huu mume wangu, nimwone ni mume ule wa kukanywa akasikia, ama ni mume ule wa kutapatapa ama
Kwa hiyo ngoja kidogo mama, samahani. Unikanye, nafanya kosa ndo unikanye, ama kabla sijafanya kosa ndo unikanye?
na sasa pale wewe umeshajua mwenendo wako, huendi kimwenendo wa mume, si ule alikuwa nichumbia wewe.
Afadhali ukae nalo.
Mwenendo wako unakwenda, wewe si mume wa kuchezewa, lazima nikuchunguze ndio nijue wewe vile wenda, nikukalishe chini mapema kabla maji hayajamwagika zaidi. Nikwambie Mwamkondo, mimi nakuona kwa macho unavyokwenda si vizuri, utabomoa hii ndoa. Ehe.
Akia Mungu, Kadzo na Maliwaza nyinyi. Kadzo na Maliwaza, jamaa zenu wana tabu. Yaani mama wanichunguza basi unipendi.
Nakupenda sana, nakupenda.
Wallahi akia Mungu unipendi. Wanichunguza vipi kwa nipenda? Wanichunguza vipi?
Kama sikupendi ndasema alikwenda kazini, shauri yake, uko vibarazani wapige umbea. Lakini kama ni wako wa dhati uko moyoni, popote anapokanyaga step unajua mume wangu amekwenda wapi, amefika wapi, yuwafanya nini. Ndio akija ndani ya nyumba na wewe hamtakuwa kila saa mwakwaruzana. Ehe,
Kamche hawa hawajiamini, haki ya Mungu hawa hawajiamini.
twajiamini sana,
Mimi bado hamjanishawishi kabisa, manake mnayosema mimi najua
Hawajiamini hawa.
twajiamini kwa sababu kama hatujiamini hatujakubali kuja kuwekwa ndani.
mwafaa mtofautishe kuchunguza na majukumu mama.
Tumejiamini. Na mume wako mzuri ni ule unamchunguza mpaka pia yeye atakuwa na wivu na wewe. Siku utakosa kumchunguza atakuuliza leo mbona hii hujafanya ukafanya, kwa sababu amejua wewe wamchunguza kwa sababu wampenda yeye peke yake. Mimi nisipokukuchunguza Mwamkondo sikupendi, ukipatikana chochote nasema kwanza afadhali aniondokee.
Na kisha mama ujue
Alikuwa akija bubu, alikuwa akija.
Acha nchunguzwa na George Kinoti lakini sio mke wangu.
Haya, Zuia, naona ni muhimu tuweze kusoma baadhi ya jumbe ambayo tunapata asubuhi ya leo. Nikiangalia kwenye live, maanake mtazamaji tuko live kwenye mtandao, kuna Chanzera Hope anasema kuchunguza mpenzi wako sioni kama ni ushamba.
Yes.
Mimi mwanzo napenda sana kumchunguza mpenzi wangu.
Huyu amefanya Apewe kile yuala atuandikie.
Aya, utaenda lipa mama. Anasema kwanza kwa simu siku hizi unapata kwamba saa 2 3 unapata mtu anapigiwa masimu ambayo haieleweki. I think kwamba penzi linahitaji uwazi. Sasa isipokuwa na uwazi basi unakuwa ni mchezo wa hisia na moyo.
Ni kweli.
Haya, sasa nasema kwamba shida ni yule ambaye anakataa kuchunguzwa. Rashid Mwamkondo, filtered.
Mwamkondo.
Mbona ukatae? Kwani ni nini hicho haswa ambacho unakificha? Na wewe wajua uko sawa. Sasa mbona hutaki mimi nifanye uchunguzi wangu? Anasema pasipo upelelezi hakuna mapenzi.
Uridhike.
Mapenzi ni wivu bwana.
Alo.
Shadrack kutoka Lamu. Na ni kweli kabisa, nakubaliana naye 100% kwamba kama wewe huna wivu na mpenziwe, urongo.
Una wivu,
Kamche twakupeleleza zaidi.
utamchunguza.
Magora twanunua, kitenge twashona, lakini twakupeleleza hivyo hivyo.
Mimi nitakwambia kibwagizo cha leo, yote tisa yaliyosemwa hapa, kibwagizo cha leo. Jukumu lako wewe mke walijua, jukumu lako wewe mume walijua. Maanake hapa masema oh, mwanamke mpigie simu muulize ujue. Wewe mwanamume pia baba niulize kama ninashindaje, ninakula sijakula, si maanake mwaweza fanya ndoa iwe kwanza. Mama Maliwaza wafanya ndoa iwe ngumu, mwanamke sijui mwana
Uolewa ndivyo umjue mapema mapema. Ukikosa kumchunguza hata ataoa, azae, apelekane skuli, uko hapo hapo umeweka from ya mlango.
Mtazamaji, mada hii haiwezi kamilika. Kadzo naambiwa tumalizie malizie, mida hainasi.
Ngoja, kuna rafa moja hapa ya muhimu. Anasema KBC Luandis Vihiga, anapenda sana ushamba huo. Ndio raha yangu katika ndoa, kufatiliziwa mara kwa mara.
Wewe sasa wewe tutakuweka fungu lako.
Acha uongo by the way.
Tushajua fungu lako ni la ushamba. Wewe Kadzo, Mama Maliwaza, ingieni katika fungu lenu.
Kuna washamba kumbe hapa ndani ya studio, alafu ajifanye graduate, kumbe mwashamba.
Sisi tutasonga mbele, teknolojia hii.
Hakuna. Mume wako lazima umsikilie wivu, lazima umchakure,
Maliwaza utakonda.
Yeye naye anisikilia wivu ama ni mimi tu?
ukondi. Hata nakupa mfano mzuri Mwamkondo, tukimchunguza kuku kijua yuala nini wamla.
Mama, hatutamaliza mjadala, wacha tumalize, wacha tukamilishe sasa.
Maliza, maliza, maliza mama.
Mtazamaji, tushakwambia yote tisa, la kumi utajijazia wewe mwenyewe. Kufikia hapa basi hatuna la ziada. Wacha tukamilishe mduara Maliwaza kwa sasa. Kwa heri.
Kamche hawa watu lazima wachunguzwe.
Cheni ushamba.
Adija yongea.
Ushamba.